Ni kwamba mwaka jana Mheshimiwa Rais na marais wa Afrika walikutana kujadili kuhusu human capital in Africa. Walikaa wakajadiliana kuhusu kuwa na umadhubuti wa rasilimali watu wanaoweza kuwa na tija katika taifa letu. Jambo hili limekuja sanjari na matokeo yaliyotoka ya form 4 na ambayo tumeyaangalia kwa baadhi ya shule na hasa zilizofanya vibaya katika matokeo yake. Tumeangalia shule karibu 3 au 4 ambazo kwa miaka mitatu mfululizo tumeangalia tabia ya wanafunzi waliopata division 1, 2, division 3, division 4 na division 0 na kuona kwamba bado kuna wanafunzi wengi ambao wamedondokea kwenye daraja 0. Hoja yetu ya msingi ni kwamba wakati Mheshimiwa Rais anajenga miundombinu mbalimbali ikiwemo madarasa, ikiwemo sekta ya afya, barabara na kadhalika, tukiangalia kwenye sekta ya elimu tu, maana yake ni kwamba tuna wajibu wa kuhakikisha wanafunzi wote wanaomaliza kidato cha 4 na kidato cha 5 wanakuwa ni asset katika taifa. Kuwa asset maana yake ni angalau kuwa na matokeo mazuri yanayoweza kusaidia wao kuwa na mchango mzuri katika taifa letu. Tumepanga na kuweka mikakati kadhaa kwamba kila mzazi anapoyaona maendeleo yanayofanywa na Mheshimiwa Rais ajaribu kujiposition na kujiangalia yeye kama yupo katika maendeleo hayo. Kwa mfano, katika sekta ya elimu na katika sekta ya vyuo vikuu, je, mzazi umo? Mwanao yupo? Katika shule za sekondari za form 5, je, mzazi upo? Je, mtoto yupo? Sasa kila mzazi akishajiona kwamba yupo ama hayupo, itakuwa ni namna ama itakuwa ni hatua moja kubwa ya wazazi kujitambua zaidi ili kuhakikisha wanakuwa na mchango mkubwa kwa watoto wao na hasa wanapokuwa mashuleni. Tunafahamu zimetolewa sababu nyingi, sababu za utoro, sababu za usafiri, sababu za kukosekana kwa vyakula mashuleni, sababu zingine nyingi ambazo zimetolewa, lakini kwanza tumesisitiza umuhimu wa kuingia kwenye tafiti za kina ili kuweza kugundua na kubaini nini sababu zinazopelekea kuwa na the same factors shule hii kufaulu na the same factors shule hii kufeli. Kwa hiyo inawezekana pengine kwa kuna vitu vingi ambavyo mwisho tutajiridhisha. Tumehitimisha kwamba sasa muda si mwingi tutakaa vikao kati ya wenyeviti wa mabodi wa shule zote za sekondari, kukaa na wenyeviti wa mabodi wa shule za msingi, kukaa na walimu pamoja na wazazi na kuweza kujadili kipengele kwa kipengele na kuweza kuona kila mmoja anahusika na kipengele gani, tuweze kubadilika, tuchange ile kacha yetu ya kila wakati kujilalamisha na baadhi ya vitu ambavyo vitatupelekea kufeli na kutotumia resources za taifa letu kwa manufaa yetu wenyewe. Kwa hiyo nihitimishe tu kwa kusema wazazi tuna wajibu wa moja kwa moja wa kulea watoto wetu. Baada ya mtoto kuzaliwa, sasa mzazi unapokea jukumu la kumlea mtoto ili mwisho awe human capital ambayo ni asset na sio human capital ambayo ni liability. Tukienda kwa namna hiyo, watoto wetu wanaweza kucompete sasa katika ulingo wa ajira wa Afrika, Afrika Mashariki na hata duniani kote.